Kwa hivyo mtoto akiharibika usisulubishe baba yake. Amen. Are we together? Usisulubishe baba yake na usiende kuchoma kwao. Kazi ya askofu ni kudeal na dhambi, nayo kazi ya serikali ni kudeal na crime. Amen. Kwa hivyo kama kuna crime imefanyika, allow the government and the security personnel to handle it. Mimi mniachie ni deal na dhambi. Are we together? Amen. Kwa sababu kazi ya kanisa ni kutia maadili mema ndani ya watu. Na washirika wa JCM, kabla nisiombee watoto, ningependa kuambia kabla jambo liharibika katika maisha yako, tuna ofisi pale. Amen. Come in the office, share your frustrations. Ekelea roho yako pale. Sisi tunajua kuongelesha roho yako kiungu, so that we go to the direction of God and we go to the direction of good community, because in JCM, beginning with your bishop and to the smallest Sunday school boy, all men of this church, we have enough respect to our women, and we don't have any intention to hurt or harm our women. In this church, our women are a gold bracelet that we wear with pride. Wanawake wa hili kanisa wanaheshimika na hawa ni dhahabu katika shingo yetu na tunawapenda. And so kabla ufike mahali, tembelea kanisa. The reason of the church is to help the nation in terms of instilling true virtues in men and women. Amen. Kwa hivyo kanisa, ukisikia una uzito wa moyo ama uzito wa mawazo, tuko na ofisi tatu pale, njoo tutembelee pale, na unajua tuna siku za ofisi na tutakusikiza. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo, as a bishop of JCM, I want to say that this church is a good church, is an upright church. We preach the true doctrine, na sisi ni watu tunajua tunachokifanya katika haya madhabahu, na watu wote wanajua, kwa sababu kanisa letu liko katika mwangaza wa dunia na huwa wanaona ni nini tunachokifanya kila siku. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama huridhiki na kanisa letu, sisi usituharibie jina. Yes. Kama huridhiki na kanisa letu, usituharibie jina. Acha tumwabudu Mungu na tusaidie watu wetu. Jana tulikuwa kule Mathare, tukalisha familia 5,000. Naweza penda muongelelee hiyo. Tuna watoto zaidi ya 80 tunasomesha hapa. Ongeleleni hiyo. Tuko na The Lord Store, watu wa hii area yote wanakujia chakula pale. Ongeleleeni hiyo. Praise the name of the Lord. Stop attaching us to bad things because we are not bad people. Amen. Na kama huridhiki na sisi, Kenya kuna makanisa zaidi ya 1,000 registered. Ingia moja na usome huko. Wacha wale wanapenda yao wafanye nini? Wasome kwa yao. Amen. Na kama mimi si mzuri kwako, mimi ni mzuri kwa mwingine. Amen. Kwa sababu huwezi pendwa na watu wote na huwezi chukiwa na watu wote. Amen. Na sasa kanisa, nataka tuombee watoto wetu ili watoto wetu waende katika